Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
If you are celebrating Jesus Christ, you can do it louder.
Kama unamshangilia Yesu Kristo, unaweza ukashangilia kwa sauti ya juu zaidi, kwa sauti ya juu zaidi, sauti ya juu zaidi, sauti ya juu zaidi,
Louder, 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 louder. For the King of all kings, the Lord of all lords,
kwa ajili ya mfalme wa wafalme wote, Bwana wa mabwana wote,
the one who was and is and is to come.
aliyekuwepo, aliyepo na ajaye.
Hallelujah!
Haleluya!
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me remind you, there are people we started this year with,
Ngoja niwakumbushe, kuna watu ambao tulianza nao mwaka huu lakini hawapo tena.
but they are no more. It's not that we are better than them.
Sio kwamba sisi ni bora kuliko wao,
It's not that we are holier than them.
sio kwamba sisi ni watakatifu kuliko wao,
It's not that we are righteous than them.
sio kwamba sisi ni wenye haki kuliko wao.
There are people who died on the same day they were born.
Kuna watu ambao walikufa siku hiyo hiyo waliozaliwa,
But by the infinite mercy and grace of God,
lakini kwa rehema na neema ya Mungu isiyo na kikomo
He gave us opportunity to be alive.
akatupa fursa ya kuwa hai.
This God is too good.
Huyu Mungu ni mwema sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Wonderful Jesus.
Yesu mzuri sana.
Awesome Jesus.
Yesu ambaye ni mwema sana.
He is awesomely awesome.
Ni mwema kupindukia.
He is awesomely awesome.
Ni mwema kupindukia.
Because he's an awesome God.
Kwa sababu yeye ni Mungu mzuri.
God of Christ Mandate will continue to lift you.
Mungu wa Christ Mandate ataendelea kukuinua.
Shout the loudest amen.
Paza sauti, sema amina.
Celebrate Jesus for the wonderful testimonies as well.
Shangilie Bwana Yesu kwa shuhuda nzuri pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ Mandate Church is a mountain of miracles and solution.
Kanisa la Christ Mandate ni mlima wa miujiza na suluhisho.
God keeps his word.
Mungu anatimiza neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
The woman said the child was pregnant
Yule mwanamke anasema binti yake alikuwa mjamzito.
and the baby, according to the doctors, the baby was breached.
Kulingana na madaktari mtoto alikuwa hajageuka vizuri,
And the word of prophecy went ahead
na neno la kinabii likatangulia
and said the baby will be repositioned and the child will be delivered safely.
na kusema mtoto atageuka na yule binti atajifungua salama, na ndicho kilichotokea.
And that's what happened. Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Our God is a wonderful God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Wabia wa TV oye.
Christ Mandate TV Partners oye.
Wabia wa TV oye.
Christ Mandate TV Partners oye.
Wabia wa ujenzi wa falme wa Mungu oye.
God's Kingdom Building Partners oye.
I can't hear you. I can't hear you.
Siwasikii, siwasikii.
Sema oye pia.
Say oye also.
Hallelujah.
Hallelujah.
Like the preacher, my son said,
Kama mwanangu mhubiri alivyosema,
yesterday was brutal.
jana ilikuwa ni kali sana.
Hey, family idols were crying because they have no place
Mizimu ya kifamilia ilikuwa inalia kwa sababu hawana nafasi tena
in the life of God's children again.
kwenye maisha ya watoto wa Mungu tena.
The altars were burning.
Madhabahu zilikuwa zinaungua.
Are you with me?
Uko na mimi?
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
For those who are yet to redeem their construction pledge,
Kwa wale ambao bado hawajakomboa ahadi zao za ujenzi, komboa.
redeem it. As we progress,
Tunavyoendelea
in the nearest future, I will be announcing when another gathering of the Saint Service will happen.
huko mbeleni, nitatangaza lini kutakuwa na ibada tena ya mkusanyiko wa watakatifu.
Christ Mandate City is a fire ground.
Mji wa Christ Mandate ni sehemu yenye moto.
It's a fire city.
Ni mji wenye moto.
You can't enter there and remain the same. Hey.
Huwezi kuingia pale afu kabaki kama ulivyo.
It's a fire city.
Ni mji wenye moto.
Kabisa, kabisa.
Absolutely.
Hallelujah.
Hallelujah.
And yesterday I said something.
Na jana nilisema kitu.
We will be finishing our 100 days of fasting the last day at the city.
Tutahitimisha siku zetu 100 za mfungo, siku ya mwisho tutakuwa pale.
Huh. That is the mountain where we are finishing.
Ule ndo mlima ambao tunamalizia.
Are you with me?
Uko na mimi?
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
So get ready.
Kwa hiyo jiandae.
Any altar or prayer
Madhabahu yoyote au maombi
that you could not deal with in this fasting,
ambayo ulishindwa kuyashughulikia kwenye kipindi hiki cha mfungo,
we will finish all the altars there.
tutazimaliza madhabahu zote pale.
Prepare the date.
Andaa hiyo tarehe.
I'm not praying for you to miss it.
Jiandae kwa ajili ya hiyo tarehe, sikuombei ukose.
Ask those who went yesterday or those who went the first one.
Waulize walioenda jana au wale walioenda kwenye ile ya kwanza, watakwambia
They will tell you that Christ Mandate City is a power and fire city.
kwamba mji wa Christ Mandate ni mji wenye nguvu na moto.
Yes.
Ndio.
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Now,
Sasa
where we heard our message today,
pale ambapo tumesikia ujumbe wa leo,
the Bible said the man was sick for 38 years.
Biblia inasema yule mtu alikuwa anaumwa kwa miaka 38
And he was at the pool of Bethesda.
na alikuwa kwenye bwawa la Bethsaida, birika la Bethsaida.
And according to the Bible,
Na kulingana na Biblia inavyosema,
an angel comes to stir the water,
malaika huwa anakuja kutibua maji,
to provoke the anointing of the water,
kuchochea ule upako kwenye maji,
to release on the water,
kuachilia kwenye yale maji,
to impart on the water, to plant on the water, to inject on the water.
kuvuvia kwenye yale maji, kupanda kwenye yale maji, kudunga kwenye yale maji.
And whoever that will first enter will be made whole.
Na yoyote yule atakayeingia wa kwanza atafanywa kuwa mzima.
And the man
Na yule mtu
was there for 38 years.
alikuwa pale kwa miaka 38,
He could not find his way.
hakuweza kwenda.
38 years.
Miaka 38.
38 years.
Miaka 38.
Why didn't you enter the water, stay there?
Kwa nini usingeingia tu kwenye maji ubaki umo umo?
When the angel come,
Malaika atakapokuja
he should stir you and the water together.
akutibue wewe na maji kwa pamoja.
Those who carried him,
Wale waliokuwa wamembeba,
even if he couldn't walk,
hata kama alikuwa hawezi kutembea,
why didn't they carry him and put him inside the water?
kwa nini asingembeba wakamweka ndani ya maji?
Why didn't he crawl and say, today, angel,
Kwa nini asingetambaa aseme leo malaika, maji ni mimi na nyie leo,
water, it is me and you people. I will not remove my leg out of this water.
sitoi miguu yangu kwenye haya maji.
If you come, stir the water and stir my life.
Ukija tibua maji na utibue maisha yangu pia.
As you are putting on the water, you are putting on my life.
Unachoweka kwenye maji unaweka kwenye maisha yangu pia.
As you are planting on the water, you are planting in my life.
Unapopanda kwenye haya maji unapanda ndani ya maisha yangu pia.
As you are injecting on the water, you are injecting on my life.
Unapodunga kwenye haya maji unadunga kitu kwenye maisha yangu pia.
You need to come to a point where you say, enough is enough.
Unahitaji ufike hatua useme yatosha, yatosha.
Whatever it will take me to be free, let it take me.
Chochote kitakachonigharimu kuwa huru, acha inigharimu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
If it is to be going to Christ Mandate City,
Kama ni kwenda kwenye mji wa Christ Mandate, tutakapokuwa tunahama
as we'll be shifting, that is where my solution is.
kule, ndo suluhisho langu lilipo.
I must go there.
Lazima niende kule, popote ambapo ipo, lazima niende huko.
Anywhere it is, I must go there. Today we are in Kigogo.
Leo tuko Kigogo,
I must be in Kigogo.
lazima niwe Kigogo
Every Sunday, every Wednesday, every program,
kila Jumapili, kila program, kila Jumatano,
until I carry my answer.
mpaka nibebe jibu langu.
Now we are fasting.
Sasa tuko kwenye mfungo.
Oh, anytime I fast, I feel headache.
Kila nikifunga naumwa kichwa, nasikia kichefuchefu, najisikia kutapika, napata tumbo la kuharisha, napata maumivu ya kichwa,
I feel nausea. I feel like vomiting. I have running stomach. I have headache. I feel like I am dying. I'm losing breath.
najisikia kama vile naishiwa pumzi na kufa.
Those are the excuses of many of you.
Hivyo ndio visingizio vyenu wengi wenu.
Whether nausea, whether headache, whether running stomach, you can't stop me from fasting.
Iwe ni kichefuchefu, iwe ni maumivu ya kichwa, iwe ni tumbo la kuharisha, hauwezi kunizuia kufunga.
I am tired of poverty, of pain, of shame, of disappointment.
Nimechoka umaskini, maumivu, aibu, kukatishiwa tamaa.
My life must change.
Lazima maisha yangu yabadilike.
So that could have been the decision of the man.
Hayo yangeweza kuwa maamuzi ya yule mtu,
But God gave him a second chance.
lakini Mungu akampa nafasi nyingine.
Are you with me?
Uko na mimi?
God gave him what?
Mungu akampa nini?
A second chance.
Nafasi nyingine.
This second chance is called mercy.
Hii nafasi nyingine inaitwa rehema.
Mercy.
Rehema.
Mercy gives you a second chance.
Rehema inakupa nafasi nyingine.
When you are faith, when your prayers, when your effort, when your sacrifice, when your offering cannot heal you, mercy will heal you.
Imani yako, maombi yako, jitihada zako, dhabihu yako, ikiwa sadaka zako haziwezi kukuponya, rehema itakuponya.
Hear this.
Sikia hii,
The mercy of God made this man's testimony extraordinary.
rehema za Mungu zilifanya shuhuda ya huyu mtu iwe ambayo sio ya kawaida.
When others, hear this, hear this.
Sikia hii, sikia hii.
Others will come.
Wengine wanakuja, oh,
Oh, I went to the pool of Bethesda.
nimeenda kwenye birika ya Bethesda,
After the angel have stirred the water,
baada ya malaika kutibua maji nikaponywa pressure, saratani, ukimwi, maradhi.
I was healed of pressure, of cancer, of HIV, of diseases. But when the man comes to testify, he will tell you that others step into the water,
Lakini yule mwanaume anapokuja kushuhudia, atakwambia wengine waliingia kwenye maji, lakini Mungu alikuja
but God came and said, I don't need to step into the water.
akasema sihitaji hata kuingia kwenye yale maji,
That I am different.
kwamba mimi ni wa tofauti.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Even though my case have lasted for many years.
Japokuwa kesi yangu imedumu kwa miaka mingi,
So others step into the water.
wengine wanaingia ndani ya maji,
But God made my own peculiar,
lakini Mungu akafanya ya kwangu iwe ya kipekee, iwe ambayo sio ya kawaida,
extraordinary. Because you don't get such testimony
kwa sababu huwezi kupata shuhuda namna hiyo kila siku.
every day. Jesus said, others step into the water.
Yesu anasema wengine wanaingia kwenye maji,
Others wrote a letter for them to get a job.
wengine waliandika barua ili wapate kazi,
Others submitted CV to get a job.
wengine waliwasilisha CV ili wapate kazi, lakini kwa wewe hauhitaji CV, hauhitaji barua.
But as for you, no CV, no letter. Eh? Ah! They will call you.
Watakupigia,
You have been gainfully employed.
umeshaajiriwa tayari.
Ah! Who am I talking to?
Naongea na nani?
Who am I talking to?
Naongea na nani?
Wave your hands, wave your hands.
Punga mikono, punga mikono.
If I'm talking to you, you will say, others fasted, others prayed for them to be promoted.
Kama naongea na wewe utasema wengine walifunga, wengine waliomba ili wapandishwe cheo, lakini mimi hata sikufunga, mimi hata sikuomba, Mungu akanipandisha.
But me, I didn't fast. Me, I didn't pray. God promoted me. Ah! Who am I talking to?
Naongea na nani?
Jump up as if I'm talking to you.
Ruka juu kama naongea na wewe.
Jump up if I'm talking to you.
Ruka juu kama naongea na wewe.
Jump up if I'm talking to you.
Ruka juu kama naongea na wewe.
For we don't serve a dead God.
Kwa maana tumtumikie Mungu aliyekufa.
We serve a God of miracle.
Tunamtumikia Mungu wa miujiza, Mungu wa ishara, Mungu wa maajabu.
A God of signs. A God of wonders. Receive your miracle.
Pokea muujiza wako.
Receive your promotion.
Pokea kupandishwa kwako.
Receive your breakthrough.
Pokea mpenyo wako.
Receive your testimony.
Pokea shuhuda yako.
If you believe it, shout, I receive, I receive, I receive, I receive.
Kama unaamini piga kelele, napokea, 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 napokea.
Yeah! Hey! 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 Ekubalataya nena makodadaya toshaya. Ekulataya makua. Eseleboya tabalatoya. Lekutala. Epratalabayana. Shabalatoya. Lekuladaya. Lekuladaya. Remalatoya. Seladabayana. Ekalatoya. Emalata. It's coming, it's coming.
Inakuja, inakuja.
Your testimony, your miracles, your breakthrough.
Shuhuda yako, muujiza wako, mpenyo wako.
Ah! Hold on.
Subiri.
Your situation may have lasted long,
Hali yako inaweza kuwa imedumu kwa muda mrefu,
but God is not late.
lakini Mungu huwa hachelewi.
When you think God is late,
Ukidhani kwamba Mungu amechelewa,
He makes you the latest.
anakufanya wewe habari ya mjini.
He makes your testimony the latest.
Anafanya shuhuda yako ndio habari ya mjini.
He makes your miracle the latest.
Anafanya muujiza wako wewe habari ya mjini.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Imagine you have been praying.
Hebu fikiria. Umekuwa ukiomba, Mungu nipe mume.
God, give me a husband. Are you with me?
Uko na mimi?
God, give me a husband.
Mungu nipe mume.
All of a sudden, you now meet a young man.
Ghafla ukakutana na kijana, uko na mimi, ambaye Mungu amemtuma kwako.
Are you with me? That God sent to you. And tell you, I want to marry you and I want to see your parent today and I want the wedding to happen today.
Anakuambia nataka nikuoe, nikaone wazazi wako leo na hiyo harusi itakuwa leo.
Is nothing God cannot do, my dear.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya, mpendwa.
Are you with me?
Uko na mimi?
It just took only 2 minutes or less than 2 minutes
Ilichukua dakika 2 tu au chini ya dakika 2
for the status of Esther to change from
kwa hadhi ya Esther kubadilika
normal Hadassah
kutoka kuwa Hadasa wa kawaida kwenda kuwa Malkia Esther.
to Queen Esther. Who could have imagined
Nani angeweza kudhani
that a child that don't have father,
kwamba mtoto asiye na baba, asiye na mama,
that don't have mother, it was not even the citizen of that country?
hakuwa hata raia wa ile nchi?
God can change your situation, my dear.
Mungu anaweza kubadilisha hali yako, mpendwa.
Who am I talking to? Who am I talking to?
Naongea na nani? Naongea na nani?
Your situation have changed.
Hali yako imebadilika.
Your situation have changed.
Hali yako imebadilika.
Your miracle is now.
Muujiza wako ni sasa. Piga kelele ndio.
Science.
Piga kelele ndio.
Science.
Piga kelele moto.
Sapphire. Sapphire. Yeah.
Piga kelele moto, moto, moto.
Hatimaye.
Finally,
The man came and stood.
yule mtu akaja akasimama.
Others were fighting every day to be the first to step into the water.
Wengine walikuwa wanapambana kila siku kwa wa kwanza kuingia kwenye yale maji.
I even fought with them.
Hata akapambana nao.
But for 38 years, they hindered me.
Lakini kwa miaka 38 walinizuia
Before I could step my leg,
kabla ya mimi kuweka mguu wangu.
another have overtaken me.
Mwingine anakuwa ameshanipita.
But look at God.
Lakini angalia Mungu.
I was at the back of the line.
Nilikuwa nyuma kule katika mstari.
I was at the back of my life.
Nilikuwa nyuma kabisa kwenye maisha yangu.
I was at the back of my destiny.
Nilikuwa nyuma kabisa kwenye hatima yangu.
I could not do anything about my life.
Sikuweza kufanya chochote kuhusiana na maisha yangu.
I had no dream. I had no vision.
Nilikuwa sina ndoto wala maono.
I don't even know where I was going.
Wala sikujua naenda wapi.
But God saw me at the back.
Lakini Mungu akaniona kule nyuma.
He came and said, be at the front.
Akaja akasema, kuwa hapa mbele.
Hear this.
Sikia hii.
He told him, be at the front.
Akamwambia kaa hapa mbele.
Others, you have been fighting to be at the front.
Wengine mmekuwa mkipambana kuwa mbele, lakini ukiwa na Mungu, unajua wewe ni watu wengi.
But with God, you are majority. One with God is majority.
Mmoja na Mungu ni sawa na watu wengi.
David was in the bush.
Daudi alikuwa msituni,
All his brothers was at home.
ndugu zake wote walikuwa nyumbani.
When Samuel was doing spiritual screening,
Samueli alipokuwa anatazama kiroho kupambanua, je, ni Eliabu ambaye nitamtia mafuta?
is it Eliab that I will anoint? Is it the second one that I will anoint?
Je, ni huyu wa pili ambaye nitamtia mafuta?
Is it the third one that I will anoint?
Je, ni watatu ambaye nitamtia mafuta?
Until the last one that was at home.
Mpaka wa mwisho aliyekuwepo pale nyumbani.
He could not see any of them.
Hakuona yeyote kati yao.
Are you with me?
Uko na mimi?
Then he asked the father, is any of your child that is not at home?
Akamuuliza baba yao, je, una mtoto wako yoyote ambaye hayupo hapa?
Let me rephrase it.
Ngoja niseme kivingine.
Is any of your child you have forgotten
Je, kuna mtoto wako yoyote ambaye umemsahau,
that will not become anything?
ambaye unadhani hata kuwa chochote?
Is any of your child
Je, kuna mtoto wako yoyote ambao ulidhani
that you thought it will not bring honor to this family?
kwamba hataleta heshima kwenye familia hii?
Is any of your child
Je, kuna mtoto wako yoyote
that you have thrown away or rejected?
ambaye umemtupilia mbali ama kumkataa?
Have they rejected?
Je, wamekukataa?
Is God talking to somebody?
Mungu anaongea na mtu.
If it is you, say it's me. You're talking to me.
Kama ni wewe, sema unaongea na mimi.
Say, Lord, you are talking to me.
Sema Bwana unaongea na mimi.
Say, Lord, you are talking to me.
Sema Bwana unaongea na mimi.
I am the David of my family.
Mimi ndo Daudi wa familia yetu.
I am the David of my family.
Mimi ndo Davida wa familia yetu.
Lord, talk to me.
Bwana ongea na mimi.
Is any of your child
Je, kuna mtoto wako yoyote ambaye akija
that when they come around, everybody feel bad?
kila mtu anajisikia vibaya, hakuna anayetaka kumuona?
Nobody want to see him. Is any of your child
Je, kuna mtoto wako yoyote
that everybody hate?
ambaye kila mtu anamchukia,
Everybody speak against?
kila mtu anamzungumzia vibaya,
Because there's something that child is carrying.
kwa sababu kuna kitu huyo mtoto amebeba?
Is any of your child
Je, kuna mtoto wako yoyote
That the whole family, the neighbors, they don't want to see.
ambaye familia nzima, majirani hawataki kumuona.
Is there any of your child that don't bath, that don't dress well?
Je, kuna mtoto wako yoyote ambaye haogi, ambaye havai vizuri?
Not because he choose to,
Sio kwa sababu anachagua kufanya hivyo,
but because he lack family love.
sababu anakosa upendo wa familia.
Is there any of your child
Je, kuna mtoto wako yoyote
that you think he don't have dream,
ambaye unadhani hana ndoto,
that you think he don't have vision?
ambaye unadhani hana maono?
Then the father said, there's one.
Babake akisema yupo mmoja, huyu hata sio muhimu, siku zote yuko msituni, huyu anaishi huko msituni, maisha yake yako huko msituni, hatima iko msituni.
This one is not important. He's always in the bush. In fact, this one, he lives in the bush. His life is in the bush. Destiny in the bush. And God said, I need that one.
Mungu akasema namhitaji huyo.
Hey! God is saying, I need you.
Mungu anasema nakuhitaji wewe.
Hey! God is saying, I need you.
Mungu anasema nakuhitaji wewe.
It doesn't matter those who have written you off.
Haijalishi wale waliokufutilia mbali,
It doesn't matter those who don't like you.
haijalishi wale wasiokupenda, haijalishi wale wanaodhani kwamba ustahili.
It doesn't matter those who think that you don't deserve it. Are you with me?
Uko na mimi?
What matters is divine favor, divine grace.
Kinachojalisha ni kibali cha kiungu, neema ya kiungu.
Receive it.
Pokea, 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 pokea.
Receive it. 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 From back to the front.
Kutoka nyuma kwenda mbele,
From sickness to good health.
kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye afya njema, kutoka chini kwenda juu kileleni, kutoka shimoni kwenda kileleni.
From the bottom to the top. From the pit to the pinnacle. Hey! That is a grace of from being the last to being the first.
Hiyo ndo neema ya kutoka kuwa wa mwisho kwenda kuwa wa kwanza.
Open your hands.
Fungua mikono yako.
As I am speaking, as I hear the Lord speak,
Naongea kama nilivyomsikia Bwana anasema.
if I be a prophet, which I know I am,
Kama mimi ni nabii na najua mimi ni nabii, hali yoyote ambayo si ya Mungu,
any situation that is not of God, that you have suffered, you and your family,
ambayo imekutesa wewe na familia yako kwa miaka mingi,
for many years, just like the man at the pool of Bethesda,
kama yule mtu kwenye birika la Bethsaida, leo
today, rise up and come out.
inuka na utoke.
Rise, take a step. Rise up and come out.
Piga hatua, inuka na utoke.
Rise up and come out.
Inuka na utoke.
Begin to declare, I come out of poverty.
Anza kutamka, natoka kwenye umaskini, natoka kwenye aibu, natoka kwenye maradhi, natoka kwenye mivurugo, natoka kwenye hali ya kukosa kazi, natoka kwenye utasa, natoka kwenye hali ya mimba kuharibika, natoka kwenye hali ya kukatishwa tamaa.
I come out of shame. I come out of diseases. I come out of frustration. I come out of joblessness. I come out of barrenness. I come out of miscarriage. I come out of disappointment. Natoroka.
I escape.
Natoroka.
I escape.
Natoka.
I come out.
Natoka.
I come out.
Natoroka.
I escape.
Natoka.
I come out. I escape.
Natoroka. Natoka.
I come out.
Natoroka.
I escape.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, by the mercies of God, I escape.
Kwa rehema za Mungu. Natoroka. Natoka.
I come out.
Ekubalataya.
I come out. I escape.
Selataya.
By the blood of Jesus, by the mercy of God.
Lekolaya. Remeletoya. Sepelura.
Natoroka, natoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya kiungu, ninatoka, ninatoroka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa rehema, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka, natoroka, natoroka kwa jina la Yesu.
Reparata. Selataya. Rekulaya. Seperetoa. Semalatua. Rekulata. Remanata. Eperoa. Eyamana. Osaya. Lukalata. Eparata. Omarata. Seladada. Rukalataya. Oparaya. Hey! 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 Kulayada. Sapa. Porobayada. Ekulayada. Kulabayada. Come out of the back to the front.
Toka huko nyuma, nenda mbele.
Come out of Egypt to Canaan.
Toka Misri, nenda Kanaani.
Shalabayada. Remalatoya. Rekolataya. Shemalata. Ah! In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.